Fulani, akakaa huko usiku kucha, maana jua lilikuwa limekuchwa. Akatwaa jiwe moja la mahali pale, akaliweka chini ya kichwa chake, akalala usingizi pale pale. 12. Akaota ndoto, tazama, ngazi ile imesimamishwa juu ya kichwa ya nchi, na ncha yake yafika mbinguni. Tena tazama, malaika wa Mungu wanapanda na kushuka juu yake. Na tazama, Bwana amesimama juu yake, akasema, mimi ndimi Bwana Mungu wa Ibrahimu baba yako na Mungu wa Isaka. Nchi hii uilalayo nitakupa wewe na uzao wako. Heavenly Father, may you release thy word, O God, in your servant. May you, Jehovah Master, use him. May you shower your drops of rain to us, O God, that we may be changed vessel because of your praise. We love you and we give you honor for this message. In Yeshua's name we pray. Amen.
Chukwu na morale. If you heal, you heal completely. Chukwu na modimo. Isikendule we say. What shall I render? What shall I render for you to Jehovah? For he has done so very much for me. What shall I render? Shall I render? Jehovah? He has done so very much for me.
Ninasema tumupigie Bwana makofi. Ninasema tumupigie Bwana makofi.
Hallelujah.
Jehova, tunakuabudu.
We give you glory, Lord.
Amen.
Hallelujah.
Asante wanaipata na sifa. Kuna mahali pa kukutana na Mungu faragani.
Kuna mahali pa kukutana na Mungu faragani. Kwenye serikali ya Kenya, kwa kila wiki siku ya Thursday tunakuwa na meeting kwenye Ikulu, na meeting hii haikuwa ya watu wote. Wale watu wanaofanya kazi karibu na rais ndio wanaohudhuria meeting ile, na vitu ambavyo wanaelezana havitangazwi kwa redio ya kitaifa. Vitu, maneno ambayo wanajadiliana, hakuna chombo cha habari huwa kinaangazia faragani. Na watu wa Mungu, inafika mahali hata katika maisha yako ya asili, mahali ambapo unaishi, kuna vitu ambavyo vinakuanga vimehusika sana, ambavyo kila mmoja wenu, ukuwe mke ama ukuwe mtu wa kiume, inafika you raise a meeting together you with your wife faragani. Iko wakati ambapo when things are not working right ama haziendi vizuri, iko wakati unaweza sikia mchungaji akakwambia jiite mkutano. You don't go that meeting ambayo huwa unajiita in public, unajiita faragani. Na maneno ambayo huwa umejadiliana kwa hiyo mkutano, wewe ukiwa inabaki ni yako na yule ambaye mlikuwa naye. Kuna mahali faragani, wewe na Mungu. Watu wa Mungu, kwa muktasari, nisikize mzuri. Kulingana na yale maandiko ambayo tumesoma, tulikuweko na mtu mmoja na akazaa wana wawili. Katika uzee wake alionelea ni vyema abariki watoto wake, lakini katika hali ya kubariki watoto wake kuna jambo lililofanyika. Mtoto mmoja alikuwa abarikiwe na baba kwa sababu ya matendo yake. But along the way, watu wa Mungu, mama alisikia mkutano ambao ulikuwa unaitwa faragani kubariki kijana mmoja. Nisikie, maandiko inasema, lakini mama akasikia habari zitakazofanyika, habari zitakazofanyika kwa Yakobo, habari ambazo zitafanyika kwa Esau. Mama alisikia habari, akaambia Yakobo, kuna maneno nimeyasikia, maneno haya yatafanyika, lakini ninataka wewe uchukue hatua hii. Na kweli kijana aliposikia habari, watu wa Mungu, aliposikia habari za mama, akafuata habari za mama, akaenda akavaa ngozi, akaenda kwa babaye, akapokea baraka ambazo hazikuwa zake, akaondoka. Ninaongea na mtu ambaye vile wewe na mimi umeketi hapa, huenda kuna mtu alivaa vazi lako akaenda akachukua baraka zako na aliondoka. When Jacob left, Ni kitu gani kilifanyika? Niliona hapa Kenya kiongozi ambaye aliteuliwa na rais ambaye anaongoza Nairobi County, kuna mtu alienda mahakamani sababu ya usalama ya mtu hapa, that's why I put off my. Mtu mmoja akaenda mahakamani akasema rais aliteua mtu na huyo mtu anahudhuria mkutano ya mawaziri, mkutano ya serikali. Huyu mtu kikatiba astahili. Mahakama ilisema nini? Kweli ilikubaliana na huyo mtu na wakasema our general dash dash, mikutano hiyo asihudhurie kwa sababu yeye aliteuliwa kinyume ya katiba. And even today, watu wa Mungu, tunapoongea, kuna mtu ambaye aliteuliwa kinyume na katiba na utaratibu ya kila mtu ambaye anajua ukiwa mwokovu, akakuja aliteuliwa kinyume na akapata siri ya maisha yako. Huyu ndugu aliteuliwa na mama yake kinyume na katiba, akaiba baraka za ndugu yake Esau. Neno la Mungu linasema Yakobo akaondoka akawa anamtoroka ndugu yake. Mungu akaangalia Yakobo ni mtu wa aina gani? Jina lake akawa amewekwa majina, mojawapo mnyang'anyi. Lakini katika kutembea kwake nipate mzuri, kuna mahali Mungu alimteka akasema, lazima hata kama umeiba baraka, lazima ukutane na mimi. Maandiko inasema alipotembea akatembea akafika mahali jina lake mahali pale tumeambiwa panaitwa Bethel, na akaona ni vyema, kwa sababu nimechoka, kwa sababu nimeona mambo mengi, what is it that is going to happen? Akaona nitapumzika hapa. Kumbe hata jangwani kuna mahali pa kupumzika. Maandiko inatuambia na akachukua mawe, ndio ilikuwa pilo. Huyu ndugu akalala, na alipolala, maandiko inasema mara akaanza kuona maono ama kuota. Kuna mahali katika maisha yako lazima itakubidi uweke kichwa chako. Kuna mahali in your life, mahali pa kupata maono, mahali pa kuota. Nikapita kwenye vitabu za wasomi zikaniambia Bethel ni nyumba ya Mungu.
The house of God.
Yakobo akaona maono kwa nyumba ya Mungu, yani Bethel.
Ya Mungu.
Wewe kando ya kusema ya kwamba mchungaji, siwezi, where do you go? Hapa jangwani ni wapi utapumzika? Anapata maono.
Anaona ngazi inaunganika mahali alikuwa na mbingu. Kuna kitu Mungu anamwambia. Mungu anajitambulisha. Wapendwa, kuna mahali katika maisha yako lazima ukuwe na Mungu faragani, ndiposa akaweze kujitambulisha kwako. Ni wapi hapo? Baba, umeniacha. Mungu, siri ya machozi yangu wewe ndio unajua. Je, have you taken a step kwenda mahali faragani, Mungu akajitambulishe kwako yeye ni nani? Wakati ingine unaweza kuwa unatembea katika maisha ukaona tu na tabu na shida ndio zinajitambulishanga kwako. Kila hatua unayopiga ni tabu inajitambulisha. Wakati unakwenda ukienda Mombasa, mtu wa kwanza ukarabisha ni mtu wa ukoo ndiye anajitambulisha. Ulihama Mombasa ukaenda Homa Bay, ulipofika Homa Bay unasema pastor, niko na mchumba. Sikia vile maandiko inasema, Yakobo alipolala maono yakaonekana akiwa katika hiyo hali. Nasikia maandiko inasema nini? Na Mungu akajitambulisha. Ni nani unayekutana naye faragani? Maandiko inasema baada ya Mungu kujitambulisha, kuna maneno 1 2 3. Yakobo akaweka nadhiri na Mungu. Yakobo alikuwa safarini kwenda kwa Labani, watu wa Mungu. Maneno yalipofika kule, yeye alikuwa ameweka nadhiri na Mungu Bethel, mahali faragani, the meeting point na Mungu. Akasema, kweli Mungu umejitambulisha na nimekujua. Ninapoenda nikifanikiwa, nikibarikiwa, nitarudi.
Kuwekea madhabahu.
A secret place. Alisema nitarudi. Maandiko inatuambia wakati Yakobo alipobarikiwa, watu wa Mungu, Yakobo alirudi.
Alikumbuka kule alisema
Yakobo alirudi. Maandiko inasema na akaweka madhabahu na akamtolea Mungu sadaka.
madhabahu dhabihu.
Alipotoka Betheli, alipokuwa anaenda, aliweka piko, aliweka alama. Alama hii, watu wa Mungu, ni wapi hapa umeweka alama? Useme ni hapa nilikutana na Mungu, useme ni hapa nilifanya nadhiri yangu, useme hapa ndio agano langu niliweka. Maandiko inasema kwa nini Yakobo alirudi? Alama, alama aliyoweka Bethel, the house of God. Alirudi kutoa sadaka zake hapo. Wakati ulipobarikiwa, wewe hurudi wapi? Hurudi wapi mpendwa? Wakati ulipoenda Jamhuri ukanunua gari, wewe ulipigia mtu wako simu kwanza, mlijipanga mapema, mkahama ile nyumba, mchungaji anajua. Unakosa kujua hapo ndio ulipiga makoti, ukaita mchungaji ukasema, mtu wa Mungu kuja muombe. Lakini wakati ulipopata pesa ukaambia mke wako, wakati Nitakuwa ninalipa hii pesa, lori ya kuhamisha vitu ikuwe. Ukaenda Chokoro huko, ndio unasemeanga Yesu ni Bwana. Wanakuambia mpendwa, kumbuka ndoto yako. Unasema hiyo ilikuwa tu ninapita jangwani, hiyo haikuwa mji ya kufanya nadhiri yangu, hiyo ilikuwa ni hali ya kupita. Sasa unangojea matokeo. Kanisa, haleluya.
Hallelujah.
Kanisa, Bwana asifiwe.
Amen.
Ulikutana na Mungu wapi? Hana alipoenda kwa maombi kwenye anga yake ya kiroho, akaenda farakani na Mungu. Hata nabii hangeweza kujua Hana alikuwa anaomba nini, lakini alipobarikiwa akasema, nitamrudisha, nitamrudisha, nitamrudisha kwa nyumba ya baba. Wewe uliposaa ulimpelekea shosho Sunday. Saizi watoto wamefunga. As we are speaking today, I'm speaking to somebody. Ati kwa sababu mtoto alipiga tu simu wakasema mtoto amefanya vizuri, amekuwa namba mzuri, hata yuko Nairobi. Kwa hiyo plot unasema iko na majini, mtoto wangu atakuwa wazimu. Siwezi rudi Makao House of Grace. Saa hizi vile wewe umekaa ukiwa mzazi, where is your child? Ndoto uliota ukiwa wapi? Betheli yako Mungu anakungoja. Niko na mahali pangu pa kukutana na Mungu. Hatuwezi toa mili yetu kuwa dhabihu iliyo hai, hata wakati ukuwe na mahali pa kukutana na Mungu farakani, akutakase, akuzungushe, akuzungushe wakati ambapo unapotoka, hata ukiimba kuoshwa kwa damu itutakasayo ya kondoo, iwe safi, nguo nyeupe, umeoshwa kwa damu ya kondoo. Nani amewahi ona watu wa jeshi la wokovu na nguo ingine kama sio nguo nyeupe na S? Nani? Angalia maisha yako, kuoshwa kwa damu
Itutakasayo ya kondoo
iwe safi.
safi, nguo nyeupe, umeoshwa kwa damu ya
Yakobo akawa ametoroka, anasema mimi nimemuibia ndugu yangu, nimechukua baraka, nimechukua kila kitu. Mungu akamwambia ninakungoja. Mungu akamwambia ninakungoja. Mpendwa, mimi ninajua unatoroka. Take this note today. Mungu anakungoja.
Hallelujah. Yes.
Farakani ni mahali ambapo Yakobo alimenyana na Mungu, akaona hapa mpaka niweke nadhiri, hapa siwezi toka bure, hapa mpaka niweke madhabahu ya matoleo, hapa mpaka nifanye kitu. Ndiposa mwili wake ukawa dhabihu iliyo hai. Watu wa Mungu, hauwezi fanya upya. Anasema na nia zenu, geuzeni nia zenu, watu wa Mungu, geuza, geuza. Ninakwambia tu mapema kimaandiko, geuza mara ambapo unatoroka. Kuna mahali Mungu anakungojea.
Maisha yake alipoenda kwa Labani, alikumbuka kuna mahali paliponifanya kiumbe kipya, kuna mahali nilipomuomba Bwana alinikumbuka, kuna mahali nilipomngoja Mungu, kwa hakika nilipokonga kwa malango yake alinifungulia. Yakobo hakusahau. Lakini sikia, unapoenda mlango wa 32 kuna maneno hapo ya ajabu sana. Katika hali yake ya kurudi, kuna vitu vilifanyika. Watoto wake ambaye anaitwa Simeoni na Levi, kuna maneno walifanya kwa sababu waliona watu wengine wamenajisi dada yao ambaye aliitwa Dina. Hayo maneno tukisema tusome hiyo maandiko sahi, ninaona ibada ikiisha saa 10. Where is your meeting point with your God? Mahali pako unaenda kukutana na Mungu ni wapi? Na kama hapo mahali pako umewahi rudi kutengeneza pale madhabahu pa kutoa fungu. Kwanza maandiko inasema fungu lake la kumi. Madhabahu, the altar that ushers you to your destiny. Watu wengine hapa kwetu Kenya unaweza waona wanaitwa ni baba wa siasa kwa sababu walipita mahali fulani hapa Kenya. Siku zile ilikuwa inaitwa Nyayo House. Yale alipitia yalimtosha kamili kukuwa mwanasiasa ama aache kabisa. Wewe unakutana na Mungu wapi? Unaposema unataka ukue, watu wa Mungu, acha nikuulize, unataka ukue, well and good. Ninashukuru Mungu, the young apostle brother Kenya ananiambia I'm the apostle, but brother, are you ready to meet with God at Bethel? Ajitambulishe kwako, akwambie mimi ndimi nani? Mungu. Musa alikuwa na mahali pa kukutana na Mungu. Hapo ndio Mungu alipomshika mkono akamwonyesha, akamwambia hiyo ndiyo Kanaani, mahali hawa watu wanaenda. Na kuna milima si nyingi watu tumepanda juu yake. Badala ya kuonyeshwa Kanaani, hiyo mlima yako inakuonyesha tu vitu zingine. Kama unajua shetani aliambia Yesu, unaona hii mali hata kama si yake, nasema unaona, ukiniabudu tu, ukiniabudu tu, mimi nitafanya hivi. Ni mahali gani wewe unaenda kukutana na Mungu wako? Kanisa, haleluya!
Hallelujah.
Kanisa, haleluya!
Hallelujah.
We give you glory, Lord.
We honor you. You are worthy, Lord. You are worthy. You are worthy.
Maandiko inatuambia ya kwamba na wana wa Israeli pamoja na jeshi pamoja na Sauli walikuwa kwenye bonde la vita, na wakati Goliati alikuwa akikuja, alikuwa akijisimamisha kwenye mlima, anasema ni nani huyu atakayejitokeza? Watu wa Mungu, kuna mahali a meeting point, but Unakutana na Mungu wako. Inamisha kichwa chako.
Give you glory, Lord, as we honor you.
Give you glory, Lord, as we honor you.
You are
You are worthy, oh Lord. You are wonderful. You are worthy, oh Lord.
wonderful.
You are wonderful.
Oh.
You are worthy, oh Lord. You are wonderful. You are worthy, oh Lord.
Yakobo akaweka nadhiri kwa sababu Mungu alimwongelesha pale Bethel. Inawezekana katika mstari wa 33 kielekea pale mwisho, alinunua shamba. Shamba ile alinunua kwa mtu anaitwa Shemshem. Lakini aliponunua shamba lile, Biblia inasema alitengeneza madhabahu mahali pale, akaita yale madhabahu Elo. Lakini yale madhabahu ingawa alinunua, akalipia fedha mahali pale ili kwamba anunue lile shamba, apige kambi pale, kwa sababu alikuwa amesahau Mungu mahali alimtoa. Mahali aliweka nadhiri na Mungu, Yakobo alisahau alipokuwa anarudi kutoka kwa mjomba wake Laban. Alisahau I made a covenant with God ya kwamba lazima nitarudi Betheli. Alipofika njiani baada ya kumalizana ndugu yake na msamaha umekuwa, akajenga madhabahu mengine. Lakini sikiza, kwa yale madhabahu ambayo alijenga, Mungu hakukubali akae mahali pale, maana ni kwa yale madhabahu Biblia inasema Dina aliweza kunajisiwa. Unaweza kuwa ndio umechukua nafasi ya kutoroka mahali ambapo meeting point yako na Bwana, lakini wewe ukajinunulia mahali kwa sababu uko na mali, lakini mahali pale unapojinunulia, kumbe ni mahali ambapo mateso yatakuja, kumbe ni mahali shida zitakupata. Biblia inasema aliponunua yale madhabahu akaweka, kulikuwa na vita, na vita hivi there was a covenant ambao walitengeneza na wale watu wa ile nchi. A covenant akasema kwamba lazima utahiri watoto wetu. Walipotahiri watoto wao, hata kabla siku tatu hazijaisha, Biblia inasema kwa sababu walikuwa wamemrape Dina, Levi pamoja na Simeoni, kwa yale madhabahu ambaye kwamba alikuwa amejenga, kifo kilitokea. Walikuja kwamba Levi, the house of Levites, na Simeoni wakachukua nafasi ya kutoa sword, wakachinja watu, wakaua watu kwa yale madhabahu ambayo Yakobo alikuwa amejenga. This is because God wanted him to move back, to remember back the meeting point mahali ambapo Mungu alikuwa amekubali akaweza kumwongelesha. Unaweza kuwa umesahau yale Mungu amekutendea. Unaweza kuwa umeona ni vyema ninunue kashamba kengine mahali ambapo Mungu hajakwambia ununue. The Bible says alinunua na pesa zake, lakini mahali pale hawangeweza kuwa na amani. Biblia inasema Levi walichinja watu, waliua watu. Yakobo akatetemeka akasema, sasa watoto wangu mmenitenda nini mahali hapa? Maana sisi ni wachache, we are few, na sisi tutamalizwa na watu. But listen, the terror of God, the terror of God, utisho wa Bwana, utisho wa Bwana ulienda mbele zako, ulienda mbele yao kwa sababu ulikuwa umeangamiza. Lakini kule kuangamiza Mungu Alikuwa ndani, ikabidi arudi kwa madhabahu ya Betheli, mahali aliweka nadhiri yake na Bwana. Siku ya kuona
Salama
siku
sikukuu
ya kuoshwa
dhambi zangu
dhambi zangu, kukesha
kuomba tu
ongoza miguu.
sikukuu ya kuoshwa dhambi zangu
Kilio kilitokea kwenye ile madhabahu ambayo Yakobo alikuwa amenunua. Kilio hiki hakikuwa kilio cha kawaida, ni kilio cha Bwana, kwa sababu Bwana alikuwa anamkumbusha kurudi mahali ambapo aliweka nadhiri. Akakumbuka nadhiri yake ya mbele aliwekea wapi, ati hadi tutakapoonana kwa salama. Kuna usalama mwingine huwezi kupata pasipo kurudi kwa meeting point yako na Bwana. Usalama Yakobo hakukuwa na hao, ingawa alikuwa na mali ndio, unaweza kuwa na vyote lakini usalama hauna. Au unaweza kuwa na kila kitu lakini usalama hauna. Yakobo alikuwa na mali, walikuwa wamefanya plundering, wameteka nyara vitu vya kutoka katika ile nchi, plus na mali ya mjomba, lakini usalama angeweza kupata hadi alipokumbuka nadhiri yake ya mbele. Inamisha kichwa chako tunapoomba. Bwana kukumbushe mahali ambapo ulipoteza compass. May God remember you where you lost your compass. May God remind you. Kuomba tu siku ya kuoshwa dhambi zangu tumekwisha
kupatana ni wake yeye wangu
na sasa nitamwandama
nitamwandama nikiri neno la Mungu sikukuu
siku ya
ya kuoshwa
dhambi
zangu
kukesha kuomba
tu
ongoza
ananiongoza miguu sikukuu sikukuu ya kuoshwa dhambi zangu.
Inamisha kichwa chako chini. Baba, katika jina la Yesu, ninaomba mchana wa leo, mtu yuko mahali hapa Bwana anakumbuka meeting point yake na wewe, anakumbuka nadhiri alizoziweka kwa madhabahu, anakumbuka mahali ulipokutana pamoja naye, anakumbuka mahali ulimtoa Bwana. Yeye anarejea katika njia ile kwa sababu hana amani. Ninaomba enda mwongeleshe, amani ikaweze kupatikana. Huenda Bwana anasumbuka kwa sababu ya kukosa amani kwa madhabahu ambayo hayakubariki. Betheli inamuita, Betheli inamuita. Mali ndoto zake za kwanza zilikuwa, mfalme muinue tena, mfalme mtakase tena, mfalme weka amani ndani yake tena. Dada huyu akapata amani.
Ndugu huyu akapata amani. Vita ondoa ndani ya maisha yake, kwa sababu wewe umependa. Arejee kwenye madhabahu yako, arejee kwa meeting point yako, arejee mali unaongea na yeye, maana wewe ni Bwana. Kikingi ambacho alikiweka Mungu akumbuke ni mlango wa nyumba yako. Pokea utukufu, pokea heshima, pokea na sifa. Mtu mmoja aseme amen. Simama mahali ulipo, simama.